Kuboreshwa kwa miundombinu ya afya na kuongezeka kwa vifaa tiba hospitalini kumetajwa kuwa kumepunguza vifo vya mama na mtoto vilivyokuwa vikichangiwa na matumizi ya dawa asili za kuongeza uchungu. Hayo yamesemwa na wauguzi wa afya wakati wa maadhimisho ya siku ya wauguzi kimkoa yaliyofanyika wilayani Bariadi mkoani Simiyu, ambapo wameeleza kuwa jitihada binafsi za kutoa elimu ya uzazi zimezaa matunda. Imeelezwa kuwa awali ilikuwa kina mama wanafika hospitalini kwa kuchelewa wakiwa tayari wametumia madawa ya asili yaliyokuwa yanasababisha mfuko wa uzazi kuchanika.
Kwa kweli hali hiyo ilikuwa inatuathiri sana. Ukiangalia kwenye takwimu zetu ulikuwa unakuta wamama wanafika kwamba wamechanika mfuko wa uzazi, lakini kwa sasa imepungua. Tuliweza kutoa elimu, kuongea na wanajamii kupitia viongozi ngazi zote, kupitia waganga wa tiba asili, wote tuliwafikia tukiwa tunawaeleza jambo hili. Kwa sasa limepungua, lakini bado lipo, wachache wapo wanaendelea kutumia na tunaendelea na huduma, ila tunashukuru jamii sasa hivi imeanza kutambua kwamba walichokuwa wanakifanya kwamba sio.
Wanaokuja katika hali hiyo ya uzazi ambayo wanakuwa na hali ya kuweza kutumia nini? Kutumia hizi dawa za kuaisha uchungu, mara nyingi wanajikuta wanaishia kwenye matatizo ambayo unaweza ukasababisha kwamba ama mtoto akafia tumboni au kabla mkachukua hatua ya kwenda kumfikisha kwenye huduma ya upasuaji ili kumnusuru kwa hali ambayo anakuwa nao mtoto. Wanapungua kulingana na ile hali ya uelimu vijijini na kwenye huduma za kliniki. Sasa hivi wanapungua na bado tunashirikiana na serikali za vijiji kwa ajili ya kuhamasisha kwenye maeneo husika. Kwa hiyo sasa hivi ni wachache sana, kwa sababu hata tukiangalia rate ya robo nzima katika kituo chetu kwa operation ziko 8, lakini ziko 17 kwa robo nzima ya hii iliyopita, lakini ukiangalia watu waliozalisha ni 400, 417. Ina maana kunakuwa na tofauti kubwa ambayo sasa unakuwa wale wanaokuja kufanyia operation sio sababu ya wale ambao wanakuwa wana shida ya kutumia madawa.
Mkunga mkuu mkoa wa Simiyu akazungumzia shughuli za ukunga mkoani hapa.
Wauguzi kujikumbusha kiapo chetu ili tunapohudumia wagonjwa na watu mbalimbali wenye shida mbalimbali tuweze kutunza siri zao.
Wananchi wanakiri huduma za afya kuboreshwa.
Huduma za sasa kwa sasa hospitali tunavyotembelea zipo nzuri, maana ukifika manesi wanakuhudumia vizuri kwa uhakika na kwa ufasaha zaidi. Hapo awali hali ilikuwa ngumu, ukifika kwanza manesi wanakuwa wapo bize sana na kazi, ila kwa sasa ndo wanahudumia vizuri kuliko nyuma. Niambia serikali iongeze tu wafanyakazi ili mradi hali ya utumishi iendelee kuwa nzuri na ya ufasaha zaidi.
Kwa sasa hospitali zinaendelea vizuri, lakini changamoto zipo. Kuna wakati wauguzi unaweza ukakuta muuguzi mwingine anaweza akatumia lugha chafu. Nilichokuwa ninakiomba tu kwa serikali, wangeendelea kuona mapungufu ya wahudumu na kuwasaidia ili mambo yote yaende vizuri, huduma za hospitali ziendelee vizuri.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda akatoa maagizo ya serikali.
Ndugu wauguzi, katika risala yenu mmeelezea kuhusu uhaba wa wauguzi na wakunga katika vituo vya kutolea huduma za afya, uhaba ambao unatokana na sababu mbalimbali ambazo mmeziainisha katika risala yenu. Hii ni jambo la msingi na nichukue fursa hii kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imechukua swala hili kwa uzito unaostahili na kulifanyia kazi. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ametoa kibali kwa wizara husika kwa ajili ya watumishi wa sekta ya afya na wauguzi wakiwa miongoni mwao. Kama mtakumbuka, tayari ametoa kibali cha watumishi 21,200 na kibali hicho kimelenga maeneo muhimu mawili, sekta ya elimu pamoja na sekta ya afya. Wito wangu kwa waajiri, kwa maana ya wakurugenzi watendaji wa halmashauri, ni kuhakikisha kwamba wanaandaa mazingira bora yatakayowafanya wauguzi na watumishi wengine watakaoajiriwa kufurahia ajira yao na hivyo kuzuia uwezekano wa kuhamia mikoa mingine muda mfupi baada ya ajira yake kutokea.